Niwe mkweli tu. Yaani Marioo bado yani. Huyu nani huyu wa pombe pombe huyu, pombe bia tamu. Ah, huyo bado. Yaani haujulikani muziki wake, hata ukienda kuimba Kilosa hawamjui. Huko anapeana matunzo. Sasa tunzo kama hizi huwezi kumpeleka Simba bro. Sasa tunzo za kupeana za Tanzania hapo ndo kama sema eti unaenda sawa na Mondi. Wewe hadi Ruby si Nandi naye anapewa tunzo. Tukatoka usingizini huko. Kwa unapozama Marioo huyu anajulikana kwa Tanzania, si naongelea dunia. Umeona? Sasa Kidunia yani kwa sababu kwamba wanaposema mwanamuziki kutoka Tanzania, wanapomwongelea nje, lazima mtaje Diamond, huwezi kuchomoa.
Kwa hiyo kidunia ni nani? E bwana, mwanadada Tanasha Donna anasema kwamba hapendezwi na tabia mbalimbali za mwanamuziki Diamond Platnumz kwa sababu amekuwa ni mwanamuziki ambaye hadumu kwenye mahusiano, na watu wengi na wadau mbalimbali, mashabiki mbalimbali ambao wanafuatilia muziki wa Diamond Platnumz wamekuwa wakimshauri mwanamuziki Diamond Platnumz adumu kwenye mahusiano angalau na mwanamke mmoja, ifahamike kabisa kwamba Diamond Platnumz ameoa. Sasa Diamond Platnumz amekuwa ni mwanamuziki kutoka Tanzania ambaye anazalisha na kuacha. Sasa kitendo cha Diamond Platnumz kuzalisha mwanamke na kumwacha ndicho kinampelekea mwanadada Tanasha Donna kuweza kuzungumza maneno mengi sana kwamba endapo Diamond Platnumz ataendelea na tabia za kuzalisha wadada na kuwaacha, lazima adidimie ama kuporomoka kwenye mziki wake ambao anaufanya. Na ukiangalia Tanasha Donna anasema kwamba wakati anaingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz alikuwa anampenda Diamond kweli kweli, kumbe Diamond Platnumz alikuwa hampendi Tanasha Donna kwa sababu Diamond aliamua kumbwaga Tanasha Donna pasipo na sababu zinazoeleweka. Tanasha Donna aliamua kwenda kwao Kenya na aliondoka na mtoto, na hadi sasa Tanasha Donna yuko Kenya na mtoto wa Diamond Platnumz ambaye anaitwa Naseeb Junior. Na Tanasha Donna anasema kwamba Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye anakubalika kweli kweli na wasanii wakubwa wanamfahamu na wanamkubali Diamond Platnumz, lakini wale wasanii wakubwa wanapoona Diamond Platnumz hadumu kwenye mahusiano, Diamond Platnumz anazalisha wadada na kuwaacha, maana yake hata wale wasanii wakubwa wanakuwa wanamshangaa Diamond Platnumz kuendelea kuharibu mabinti, kwa sababu binti anaingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz anakuwa hana upendo wa dhati. Yani unakuwa wewe kazi yako kuzalisha, kuacha, unazalisha, unaacha, unazalisha, unaacha. Hayo mambo ndiyo yanampelekea mwanadada Tanasha Donna kuendelea kumlaumu Diamond Platnumz. Lakini pia baada ya Tanasha Donna kuweza kumkosoa Diamond Platnumz, nimeona mwanadada Zari the Boss Lady amesema kwamba anamuunga mkono Tanasha Donna kuweza kumkosoa Diamond Platnumz kwa sababu tabia zake za kuzalisha na kuacha ni tabia ambazo mashabiki zake hawapendi, lakini pia ni tabia ambazo zinadidimiza muziki wake. Na nimeona kuna comment hapa ya mwanadada anaitwa Winifrida anasema kwamba yuko Mbagala za KM. Bwana, nipo pamoja na Tanasha Donna kumkosoa Diamond Platnumz na tabia zake za kuzalisha wadada mbalimbali na kuwaacha. Kitu hicho kinapelekea Diamond Platnumz kujijengea tabia mbaya, na kitu hicho kinapelekea Diamond Platnumz mashabiki zake kuweza kukimbia na kushabikia wanamuziki ambao wana tabia zinazopendeza. Na nimeona kuna comment hapa ya jamaa anaitwa John. Bwana John kama John anasema kwamba yuko Mbezi Beach, Dar es Salaam. Anasema bwana, mimi bwana namuunga mkono Diamond Platnumz tabia zake za kuzalisha na kuacha. Haya bwana. Na pia ninaona kuna comment hapa ya jamaa anaitwa Bakari anasema kwamba yuko Afrikana Sinza, nadhani Sinza hii. Anasema kwamba bwana namuunga mkono Diamond Platnumz kuzaa na Tanasha Donna, lakini pia anamuunga mkono Diamond Platnumz kuzaa na Zari the Boss Lady. Lakini pia ninaona kuna comment hapa ya mwanadada anaitwa Margaret.
Margaret anasema kwamba yupo Makumbusho, Dar es Salaam. Bwana, mimi kama Margaret nasema kwamba Diamond Platnumz na Tanasha Donna wakae chini wayamalize, la sivyo wakae chini waweze kufunga ndoa ambayo itasaidia wao kusonga mbele na maisha yao. Huyo bwana anawashauri wafunge ndoa ili mambo yaweze kwenda sawa. Na ukiangalia ni kwamba siku chache ambazo zimepita tuliona Hamisa Mobetto naye alizungumza maneno mbalimbali kwamba Diamond si anazalisha na kuacha, lakini pia tuliona mwanadada Zari the Boss Lady alisema kwamba endapo Diamond Platnumz atabadilika na hizi tabia za kuzalisha na kuacha, atakuwa ni mwanamuziki moja mkubwa sana Tanzania na mataifa mengine yataendelea kumpongeza Diamond Platnumz kwenye game. Lakini endapo Diamond Platnumz ataendeleza tabia zake za kuzalisha na kuacha, basi hiyo ndio itakuwa njia pekee ya yeye Diamond Platnumz kuweza kukimbiwa na mashabiki, kwa sababu Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye anashiriki hadi tuzo kubwa duniani za BET. Sasa tabia za kuzalisha na kuacha, tabia hizi huenda zikam. Lakini pia mtazamaji, unaweza kutoa maoni yako, unalipi la kuzungumza kuhusu kauli ya mwanadada ama ujumbe wa mwanadada Tanasha Donna kuweza kumkosoa Diamond Platnumz kwamba aache tabia za kuwazalisha wadada mbalimbali na kuwatelekeza, kwa sababu kitendo cha Diamond Platnumz kuendelea kuzalisha wadada mbalimbali na kuwatelekeza kitampelekea Diamond Platnumz kupoteza CV moja kubwa sana, kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa ni mwanamuziki ambaye anashiriki tuzo mbalimbali, tuzo kubwa duniani Diamond Platnumz amekuwa akishiriki. Tuliona mwaka jana Diamond Platnumz alishiriki tuzo kubwa duniani za BET Award. Sasa mwanamuziki unapokuwa unashiriki tuzo kubwa duniani halafu unakuwa na tabia zile za kuzalisha wadada mbalimbali na kuwaacha, hiyo nayo inakuwa haipendezi kweli kweli. Sasa mwanadada Tanasha Donna amezungumza maneno mengi kweli kweli na amezungumza kwa uchungu kweli kweli. Na Tanasha Donna baada tu ya kuachwa na Diamond Platnumz, Tanasha Donna alidondosha machozi mengi sana, na hii ilikuwa ni dhahiri kabisa kwamba mwanadada Tanasha Donna alimpenda kweli kweli Diamond Platnumz. Ndio maana Tanasha Donna aliamua kuingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Kwa kumbe Diamond Platnumz alijiegesha tu kwa Tanasha Donna. Sasa Tanasha Donna aliingia mzima mzima kwa Diamond Platnumz, na ndio maana alivyoachwa aliweza kudondosha machozi kweli kweli. Na tufahamu kwamba hata nani yule nani Hamisa Mobetto naye alipoachwa naye aliweza kulia kweli kweli. Na tufahamu kwamba Zari kama Zari alipoachwa naye aliweza kudondosha machozi kweli kweli. Kwa hiyo mwanamuziki Diamond Platnumz watu wengi wanamshauri aweze kubadilika. Simba kama Simba anashauriwa na watu mbalimbali ambao wanamkubali kwenye game ya muziki, wanasema kwamba Simba kama Simba asipo lazima watu wengi wana. Na ukiangalia ni kwamba watu wengi wanamshauri Diamond Platnumz, ni kwamba watu wengi wanamshauri Diamond Platnumz abadilike na tabia za kuzalisha wadada. Kwa sababu tuliona hata nani Baba Levo alisema kwamba Diamond
Niyo mkweli tu. Yaani Marioo bado yani. Huyu nani huyu wa pombe pombe huyu, pombe bia tamu. Ah, huyo bado. Yaani haujulikani muziki wake, hata ukienda kuimba Kilosa hawamjui. Huko anapeana matunzo. Sasa tunzo kama hizi huwezi kumpeleka Simba bro. Sasa tunzo za kupeana za Tanzania hapo ndo kama sema eti unaenda sawa na Mondi. Wewe hadi Ruby si Nandi naye anapewa tunzo. Tukatoka usingizini huko. Kwa unapozama Marioo huyu anajulikana kwa Tanzania. Si naongelea dunia. Umeona? Sasa Kidunia yani kwa sababu kwamba wanaposema mwanamuziki kutoka Tanzania, wanapomuongelea nje, lazima mtaje Diamond, huwezi kuchomoa.
Kwa hiyo kidunia ni nani?